Jenerali Francis Ogolla hii leo ameapishwa rasmi kama mkuu wa majeshi ya ulinzi na kuchukua mahali pa Jenerali Kibochi aliyestaafu baada ya kutimiza umri wa miaka 62. Jenerali Ogolla ambaye alihudumu kama naibu wa Kibochi alikuwa na cheo cha luteni jenerali kabla ya kupandishwa cheo cha jenerali kufuatia pendekezo la Baraza la Ulinzi. Aliapishwa katika ikulu ya Nairobi kwenye hafla iliyoongozwa na Rais William Ruto ambaye ni amiri jeshi mkuu. Luteni Jenerali John Mwangi aliapishwa kama naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi.
Service, not just to congratulations on your
And dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve the people and the Republic of Kenya.
Congratulations, my very best wishes. And as you take up your other responsibilities in retirement, in considering your appointment, I assessed your background, where you've come from, what you have done, your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office. You have my confidence. You have the confidence of the government of Kenya to discharge your responsibilities in your new office. It is my expectation that the professional standard of the Kenyan military will be observed under your leadership. Kenya has a tradition of a military that is professional, that is outstanding, that has integrity, and that serves not just the people of Kenya, but our region and the globe.